Kama unajiunga nasi hivi sasa, ni wasaa wa mapitio ya magazeti, na mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Uhuru, ukweli daima, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo, gazeti la Bingwa unalikosaje, hali kadhalika na gazeti la Championi Ijumaa, michezo na burudani. Na sasa nianze na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa ni kwamba Rugemalira Sethi nao wajisalimisha kwa DPP, waomba kukiri makosa ya uhujumu uchumi, wengi walipa milioni 100 na kuachiwa. Serikali yapigilia nyundo ukomo wa madaraka ya urais, yasisitiza hakuna kugeuza muda uliopo kikatiba, ya mruka aliyefungua kesi kotini. Leseni madini hadi baraza la mawaziri, JPM ataka mawaziri wenye moyo wa utume. Mahakama kusikiliza kesi 60 kwa video conference. TMA yaonya mvua zaidi. Lissu agoma kurejea, ahofia usalama wake. Na mwisho kabisa ni habari za michezo. Simba kwenda Kigoma Jumapili. Maxime awapa mchongo Yanga, ni namna watakavyowasulubu Pyramid na kusonga mbele katika ligi ya mabingwa Afrika. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa ni Rugemalira atapika mabilioni escrow, aungana na Sethi kuomba toba, kuachiwa huru wakati wowote. Ukomo wa urais kala moto, serikali yatoa tamko, Lissu giza nene. Lema azuiwa kufanya mikutano ya hadhara. JPM atoa siku 14 kampuni zilipe wakulima wa pamba. Yanga huyo Mwarabu aje tu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, mchawi mweusi wala hana pressure challenge. 10 Taifa Star watangulia Kigali. Yanga huyo Mwarabu aje tu. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, nikamate gazeti la Uhuru, ukweli na uhakika. Habari kubwa ni Magufuli aibua staili mpya kumaliza kero, awapa kazi maalumu mawaziri 8 kujibu kwa kina hoja za wananchi. CCM yaanika ratiba uteuzi wa wagombea serikali za mitaa. Profesa Kabudi ataja nguzo 5 za Nyerere. Hatimaye Rugemalira andika barua kwa DPP. Mtungi wa gesi walipuka waua watu 4. Na habari picha ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akijiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa katika kituo cha Oysterbay, kata Msasani, Dar es Salaam jana. Kushoto ni mwandikishaji wa kituo hicho Edna Mvanda. Dr. Kitine azungumzia utendaji wa Apson wa usalama wa taifa, mwili kuagwa leo. Ukurasa wa mwisho, Yanga rekodi Waarabu fedha. Yanga rekodi Waarabu fedha, shirikisho hilo. Wenyekiti Simba ni moto. Hilo ni gazeti la Uhuru, ukweli ukweli daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru, ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ni Nyerere hajafa, mtu wa mawazo, mtekelezaji, umeme mto Rufiji, makao makuu Dodoma, mtengamano East Africa SADC, mikataba ya madini, lugha ya Kiswahili na kulinda muungano. Magufuli atakayegoma kwenda kijijini out. Rugemalira set hatimaye mikono juu. Na ukurasa wa mwisho, Yanga waleteni Pyramid, Mona Lisa kuinua vipaji vya wasichana. Matumaini kibao Taifa Stars. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na muonekano wake ni huu hapa, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ni kamate gazeti la Mwananchi, na habari kubwa ni Sethi akiri kosa kwa DPP, Rugemalira aja kivingine. Wafanyabiashara hao waandika barua zenye mrengo tofauti. Kabudi asema urais ni vipindi viwili tu. Mkulima ACT Wazalendo waanza kusuguana kotini ukomo wa urais.
Rubani wa ndege alirejesha mwili wa Nyerere asimulia maajabu ya safari. Lissu abadili upepo kurejea nchini. Mfanyabiashara James Rugemalira na mmiliki wa kampuni ya kufua umeme IPTL Set wakiwa chini ya ulinzi wa askari magereza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana. Ukurasa wa mwisho, Yanga Piramidi mfupa mgumu. Hii ndiyo nafasi ya Yanga dhidi ya Pyramid. Hiyo ni habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni huu hapa. Na kuna nukuu ya Nyerere hapa, anasema kwamba dalili nyingine ya ubinafsi na ambavyo ni ugonjwa mbaya sana ni fitina. Kanuni moja ya tatu ya tano inasema hivi: nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko, lakini bado tunao wanachama ambao ni wafitini wakubwa bila kujitambua. Hiyo nukuu ya Mwalimu Julius Nyerere katika nukuu ya mwaka 1962 Mei aliyotoa hiyo, imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Nikamate gazeti la Championi sasa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni lazima wakae, Yanga watangaziwa mamilioni waipige Piramidi, viongozi wamkabidhi Zahera mafaili, matajiri kumaliza mchezo da mapema tu, Waarabu waweka kikao kizito kisa Yanga. Kocha Waarabu wa Yanga presha juu, Himid Mao awapa ujumbe Yanga kuhusu Piramidi. Kocha Simba aiondoa Yanga kafu. Mbelgiji ampa majukumu mawili Sheva Simba. Na ukurasa wa mwisho, wachezaji wamkataa kocha wa Man United. Dembele afungiwa kuikosa El Clasico. Vita kali mke wa Rooney na mke wa Vad. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni huu hapa. Sasa niachane na gazeti hili la Champion, nikamate gazeti la Bingwa unalikosaje. Habari kubwa ni bosi mpya Aussems waigawa Simba, wakisubiri Piramidi kombe la shirikisho. Wachezaji Yanga wala kiapo, wasema watafia uwanjani Taifa. Kashasha aongezea mambinu, matawi Yanga yakabidhiwa timu. Huyu hapa Mtanzania aliyetoa medali Doha. Ukurasa wa mwisho sasa gazeti hili ni mambo magumu. Ozil kasema Arsenal Fenerbahce yatia maguu. Mandzukic mambo safi Man United. Hilo ndo gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni hapa. Nikiachana na gazeti hili basi nikamate gazeti la Mwana Spoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya burudani. Habari kubwa ni Mwarabu anatisha, ana kikosi hatari, Makame Sadney wanapita kwa beki hii. Gharama ya kikosi kwa ujumla ni bilioni 52. Nyika Yondani si rahisi, Makonde nje nje. Etienne Hatani akomaa kinoma kwa na Mkude Gadiel. Ukurasa wa mwisho, Jose asaka kazi kwa nguvu England, Jose Mourinho. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni huu hapa. Naam, nilikuwa na gazeti la Mwana Sport, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Championi nalo ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na hali kadhalika gazeti la Uhuru, Tanzania Daima, pamoja na gazeti la Nipashe. Kwa nukta hii nahitimisha mapitio ya magazeti asubuhi. Muda mfupi utakuwa nami katika wasaa wa mada ya siku. Asante sana kwa kuwa nami, napumzika kidogo kisha nitarejea tena. Asante sana.